Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Mungu
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa
akamtoa katika bustani ya Edeni
katika bustani ya Edeni,
ailime ardhi
ile ardhi aliyompatia ilime,
ambayo katika hiyo alitwaliwa.
ndiyo Katika ile ardhi aliyotoka.
24.
Ndiyo.
Basi akamfukuza.
Basi Mungu akatosha Adamu na Eva bustani ya Edeni, huyo mtu,
huyo mtu, akaweka makerubi
kisha Mungu akachukua makerubi
upande wa mashariki wa bustani ya Edeni
upande wa mashariki wa bustani ya Edeni,
na upanga wa moto
pamoja na upanga wa moto
uliogeuka
uliokuwa unageuka Ulikuwa na five, ulikuwa ndio unapita huku na huku na huku, ndio
huko na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima.
Kulinda njia ya mti wa uzima. Amen. Barikiwa sana, unaweza kaa kwa kiti kyako cha baraka. Tusomee pia kitabu ya Yohana wa habari njema sura 11 mstari wa 25.
Kitabu ya Yohana 11:25 yake tunasoma katika jina la Kristo.
Amen.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Martha,
mimi ndimi huo ufufuo
mimi ndimi huo ufufuo Na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie mimi
Yeye ambaye anayeniamini
ajapokufa
hatakufa,
atakuwa anaishi.
Atakuwa anaishi, ingawaje amekufa, lakini kwa sababu mimi ananiamini ataishi. Amen.
Amen.
Patia aliye karibu mkono, umwambie mitihani mitatu unaweza pitia kwenye maisha yako. Mitihani mitatu lazima upitie kwenye maisha yako. Uwe umeokoka, uwe hauokoki, kuna mitihani mitatu mikubwa lazima upitie kwenye maisha yako. Mitihani ni nini? Ni examen ndio Bafransa banaita. Ni kitu kenye kitakufanya juu ufikie mahali fulani. Na kuexamen ama kumitiani kuko kushindwa na kuko kuweza. Hatuwezi jua ba premier na ba deuxième na mitihani haiyaisha. Examen ndio inatuoneshaka kama huyu mwanafunzi ni wa kwanza na huyu mwanafunzi ni wa mwisho. Sasa maisha ni wakati yenye unazaliwa, unaanza maisha. Kuko maisha katika Kristo na kuko maisha katika dunia. Ukibatizwa unaanza Kristo, na wakati unapobatizwa unaanza maisha katika Kristo. Ingawaje utaanza maisha katika Kristo, elewa ya kwamba uko ndani ya dunia. Maisha ni pumzi ambayo uko nayo, ni uhai ambao uko napumua. Kama mtu anaweza toka kwao na kukuya hapa, ni kwa sababu yuko na maisha. Basi kudanganye kama maisha ni pesa. Wapi ile inaisha huko? Basi kudanganye kama maisha ni pesa. Basi kudanganye kama maisha ni ndoa wala vitu fulani. Hapana, maisha tu ni ile pumzi yenye uko naishi nayo, ndio maisha. Mwenda wazimu si kwa maisha. Haleluya. Mwenda wazimu si kwa maisha. Hana bibi, hana bwana, hana nyumba. Watu wanatoka miji tu, lakini bado akili zao hazijatoka. Lazima uelewe ya kwamba dada, maisha itakulazimisha utoke kwenu uende uambatane na mume wako. Lazima uelewe ya kwamba kaka, maisha itakulazimisha utoke kwenyu uende uambatane na mke wako, muanzishe yako familia.
Sasa ukitoka na hauko fort, inakuwa problem. Lazima uelewe ya kwamba maisha itakulazimisha, kuna mtihani fulani lazima upitie kwenye maisha yako, utoke kwenye huko, utoke, usikule tena ugali ya mzazi wako, usichunge tena mama yako ama baba yako akusaidie. Wewe peke sasa utoke, uanze jitegemea mwenyewe. Hata Mungu aliambia Ibrahimu, kamata mizigo yako, toka nyumba ya baba yako, na kule kwenye utaenda, mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Tuko na ba jeune garçon benye anaweza kuwa na 30 mais akingaliki nategemea mama njo amuzie kiato, mama njo amuzie nguo, mama njo amfanyizie iki na iki. Kingaliki problème sana, nabidi utoke, maisha itakulazimisha. Tukingaliki na ba jeune fille benye banaweza kuwa baisheneza 25 mais iko nakwambia mama yasema kitu, papa yanipatia. Bien-aimé dans le Seigneur, maisha itakulazimisha utoke, maki akili yako tena isitegemee wazazi, lakini ujitegemee wewe mwenyewe. Amen. Maisha itakulazimisha wewe utoke ndani ya misingi ya familia yako uende fasi ingine, parce que kadiri ya Yesu kingaliki na watia misingi ya jamaa, bado hujapitia mitihani. Mungu anaambia Gideoni, salamu wewe shujaa. Gideoni anasema mimi niko shujaa gani? Ingelikuwa niko shujaa, familia yangu haingeteseka. Mais malaika akamwambia, simama kwa uwezo uliokuwa nao. Yengine Swahili, simama kwa ujasiri uliokuwa nayo, uende nyumbani kwenu uvunje madhabahu ya baba yako, kisha ukuye, utaenda fanya vitu. Madhabahu ya Shela babako ivunje. Manake Gideoni, ingawaje uko shujaa, ingawaje uko fort, unaweza weza mitihani, lakini inabidi kuanza uvunje madhabahu ya pako tu watu hapa pakingaliki madhabahu ya ukosefu. Manake vision zako weye zinaishiaka ku maragi na birai. Kuko tu mtu hapa akikula kuku vraiment ile siku ni bonne année. Kuko tu fasi tu kwenye watoto wakikunywa tu masucré, kila mtoto yake sucré, anasema Noeli ilifika kwetu. Kuko fasi inabidi utoke uende fasi. Lazima Mungu akutoshe mumadhabahu yenye ulitoka ndani. Mungu akutoshe mumalia ya familia yenye najua kazingira maisha yenyu. Ni mitihani ambayo inabidi upitie. Si Mungu ni Baba? Haleluya! Si Mungu ni Baba na anafanyaga kila kitu. Kama unaamini, Mungu akusaidie sana. Kuna fasi ambapo lazima Mungu akutoshe. Nipande viwango tena kidogo. Musa hataandika kitabu ya kuingia Misri, hataiandika, mais ataandika kitabu ya kutoka Misri. Manake kutoka ndio yenye iko na pouvoir, kutoka ndio yenye iko na lazima kushinda kuingia. Parce que wakati waliingia, waliingia watu ka familia moja, karibu ni kama watu 12. Mais kutoka watatoka watu 7,000. Ambia mwenzako, ukitoka njo baraka zinakuyaka. Lazima ukuwe kwanza na jisanziro, useme ingawaje mie nimezaliwa mwa hii familia ya maproblème, mais mie sitaishi problème. Ingawaje nimezaliwa mfamilia ambayo hakuna mtu mwalitembezaka gari, hakuna mtu mwaliuzaka gari, mie ninatoka mwa hii familia, mie nitakufa na magari, sikwajipanga mlipango.
Amena.
Ingawaje nimetoka ndani ya familia, kila mwanamke Kuzaliaka kwetu, na mimi niko naona saa vile ile harufu ya kuzalia kwetu inanifuata. Ambia Mungu, mie nitatoka hapa na nitaenda fasi nyingine.
Au yapanda viwango.
Amen.
Ni comprendre tu.
Yesu anaambia wanafunzi, tuvuke twende ngambo. Problème haina nyie mtatoka huku,
Mais problème ni kuvuka.
Biblia kwasema sawa, naanza vuka zaruba mawimbi.
Kuko effort inabidi ufanye. Maombi ya kuvunja misingi haina ile yenye unaombaka. Baba, katika jina la Yesu, navunja misingi ikome na ikomazike. Mimi ifamie. Shetani kuko naso kichwa kwa problème kweli. Nimewahi ona mtu iko avunja misingi, tuko maombi ya kudéclarer, yeko déclarer niko kwa telefoni. Subiri, subiri, niko kwa maombi, subiri tunatatoka, anatuma hifadhi. Asa haleluya. Mungu Baba, navunja, nateketeza. Tilo yangu naona inataisha. Hii maombi Mungu Bwana. Oh, kwa jina la Yesu, rabasaka noroboshaka. Yesu. We, shetani kutoka kuangalia nasema Yesu no distrait distraite.
Kuvunja ama kutoka, kuna mitihani
lazima upitie. Haleluya. Haleluya. Yesu yuko avuka bahari. Biblia inasema zuruba ikaamka. Wanafunzi wakaanza sema, Yesu tunaangamia. Yesu akalamuka akanyosha mkono, zuruba kwanza ikatulia. Haleluya. Kuna nafasi ambapo Mungu atakupeleka, kuna sehemu ambapo Mungu atakutosha, lakini inahitajika effort yako juu utoke ile fasi. Amen. Ndiyo, uko na vision za mingi sana, lakini kuna examen ama kuna mitihani lazima upitie kwenye maisha ili ufikie. Na ukisikiaka Mkristo mwanakwambia semisi kwake na majaribu, elewa kama akuite na Mkristo. Élève yote mwatakwambia mimi sipate tena examen, maana asomaki tena. Sinyo vile wasomi. Aenyo kuanzia klasi ya kwanza mpaka ya mwisho, ama tuseme kuanzia masomo ya kwanza mpaka ya mwisho, lazima kukwe ma examen juu ile njo mitihani itakuonesha kama uko na akili wala huna akili.
Mtihani ya pili ambayo inabidi upitie kwenye maisha yako
ni kuishi na watu na ina mwendre geste kuishi na mtu. Ambia mwenzako kuishi na watu ni kazi,
Kuishi na watu ni kazi,
lakini nakulazimisha wewe kwenye maisha yako upitie mitihani ya kuishi na watu. Kama unaweza ona bazungu lobi kwa tengeneza mabombe, machars de combat, batengeneza masasi, ile yote tu ni jutu ya kuishi na watu. Eske lisasi wanatengenezea nyama? Bombe wanatengenezea nyama? Bila mtu wewe hauko. Unavala nguo tunakuona unasape unapendeza. Huko mtu mwalienda mpori akakata mti. Ule wa mpori akatosha ile mti mpori akaileta mwingine, bakaanza igogola. Mwaligogola akaanza ipanga njo nguo kwanza. Ile mnaitaka kitepe, ile mnaitaka tisi ikaonekana. Ule wa tisi na akaipagala rangi. Manake batu ni wanasimu mu maisha yetu. Na kuishi nabo njo problem. Mtu njo mwenye anaweza kuya na kwambia Timoteo ni mchawi na nakuonesha video njo hizi iko na loga,
Kisha tunabaikalisha na kwambia mie
kweli ukaniona saa ngapi, nilikuwa wapi na nilikwambia mlugha gani? Mkirundi, Mkiswahili.
Nasema Yesu, we dada, ogopa Mungu. Koma na kwa mazike mimi maji simuogopa. Mimi ukaniona.
Mtu njo mwenye anaweza kwambia mie na weye tuko ba mapacha, ni majumeaux ule ule. Hata kuikalia anaanza sema kale kadada kale kakaka kakwa hivi kakwa hivi kakwa hivi, ni jumeau yako ile kwa kuteta. Ni mtu njo anaweza jua pale vile kuko problème na anakwambia uende. Si Petro anaambia Yesu, mie nitakuwa na weye mpaka kifo, kwenye utakufia ndio kwenye na mie nitakufia. Mais pale pale hauyakucha mwa ile ile jour jogoo inawika mara tatu, na Petro alishakana Yesu mara tatu. Kutosha mwanamke kwao haina problème, ama kutoka kwenu ende kwa mwanaume haina problème, mais kuishi naye ndio problème.
Ndiyo.
Barikiwe sana Mama Maria.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sikia nikwambie, unaweza anza urafiki na mtu mwanaume wala mwanamke, mais kuishi naye ndio problème. Unajua mtu anakuwa kigeugeu na hawezi jua rangi ya mtu. Ndio pale unaona naishi na mtu tisa, kuko tu kituko moya atakufanyizia. Unaikala unaambia Yesu, Rachel, njoo wewe huyu sasa. Na Rachel, na kanisani utakutanana na watu, hata nyumbani kwenu utakutanana na watu. Naweza sema oh, mie najitenga, sitajua kaishi na mtu. Okay, utajitenga, utajua kaishi na mtu, ende mbinguni. Sasa kiajabu kule mbinguni nako kuko wazee kuko wazee 24 wenye uhai wana. Maanake mtu hakuna koneza mkimbilia, labda ukufe ile tu, alafu na ukikufa tena utakutanana na wenzako. Oh my God, problem. Sasa ni mitihani lazima upitie kwenye maisha yako, na kama hauyajuaka ishi na mtu, elewa ya kwamba hauyapitia mitihani ya maisha. Na Biblia inatupatia jibu, inasema aseme muishi nao kwa akili. Hata ujazwe sana frère Keve, siwezi kuamini 10,000%. Mtawa hata utabiri sana, siwezi kuamini 10,000%. Naishi nawe kwa nini?
Kwa akili.
Unapopenda usitie maini, mafafa, moyo na akili na kichwa vyote ase nakupatia. Je vais donner tout de moi. We na kama unampatia vyote, acha ile budura se mwili yangu wote ni ya kwako, ni ya Bwana mwe Mungu. Ndio mwajua wake décevoir mtu. Mais mtu mwenzako. Ay, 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 ay. Kuko watu wenye maisha yao leo ni balocataires na balikuwa na magari, balikuwa na manyumba, mais juu ya kuamini.